Kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Nilikuwa Mtakatifu Joseph Minara Miwili Ngome Kongo. Nimefarijika, nimefurahi. Nimefarijika fainali, nafikiri watu wote tumeona. Napongeza sana wachezaji wangu, nawapongeza sana wachezaji wangu, sina deni nao hata kidogo. Nalipongeza sana technical bench. Kwa kifupi, wachezaji wamepambana kwa hali na mali. Fainali ilikuwa nzuri, lakini mwamuzi leo ametuharibia fainali ambayo ilikuwa iwe nzuri, na inaonekana mwamuzi kaja na maagizo ya mwanamme wake ambaye ndio makamu wa rais wa Kafu, ambaye ndio mwenye timu hapa Berkane. Katuharibia fainali yetu, katuharibia fainali yetu. Wachezaji wangu wamepambana kwa hali na mali, tumecheza pungufu, tumepata clear goli alitaki. Anataka goli la aina gani? VAR sawa imekata goli. Kajilizishe basi, lakini kwa vile kaja na maagizo, sawa, najua maagizo ya mwanamme wake ndo ambaye anayempa hela, ambaye ndio makamu wa rais wa Kafu na ndio mwenye timu. Lakini sio mbaya, sisi ni people, tutakutana. Klabu bingwa kama kawaida tuko nao. Wao watakuwa mabingwa, washakuwa mabingwa Morocco na sisi tutakuwa mabingwa wa Tanzania bara. Tutakutana nao. Tunajua kuteleza sikuanguka. Nachoomba wana Simba, umoja wetu na mshikamano wetu uwe pale pale. Viongozi wangu, huyu kocha wamuongezee tena mkataba. Wachezaji tuliokuwa nao wana confidence ya juu, wana vitu vyote, wana ball control, wana ball balance, wana ball technical, wana ball food, wana ball stamina. Kwa kweli kama mimi wa mipasi milioni sina cha kuwadai hata kidogo. Wamenipa ile finali niliyokuwa natarajia, japo imeharibiwa na mwamuzi ambaye vyeo vyake ni vidogo mno, hana uwezo hata, yani finali atangecheza tatu marogo ile finali ingekuwa tamu kuliko watu walivyokuwa wanatarajia.
Pasi nyingi bana, pasi milioni.
Pasi milioni, sema pasi
Leo ulivutwa kidogo na kioo pale, ulikuwa umenywea baada ya goli la 1-1 pale. Nataka uniambie kiwango cha mchezaji kama Joshua Mutale ambaye leo ameonekana kama Messi wa Zambia. Kwako nini ambacho unaweza kuzungumza na kutokana na alivyocheza leo?
bro, ndio maana hata sisi Tanzania tunajivunia ile SGR, si treni ya mchezo mchezo, na ndio maana utakuta watu wote sasa hivi wote tulitaka Budo aanze na tumeona vitu vyake. Kadri siku zinavyokwenda anaonyesha ile vitu ambavyo tulivyomtarajia. Yaani Budo tulomsajili sisi ndio huyu ambaye tunayemuona. Kwa hiyo hii imedhihirisha hawa jamaa pamoja kwamba wamechukua mabingwa, ubingwa. Wengi walikuwa wanatubeza, wana kiungo, si wana nani, wana nani. Bro, mimi kwanza nashukuru sana mashabiki wenzangu, mashabiki wa Tanzania, wa Simba wenzangu. Ingekuwa timu nyingine ambayo haijui football, yule refa sasa tungekuwa tunagawana, mwenye kuondoka na kucha, mwenye kuondoka na nywele, tungegawana viungo vyake kwa jinsi alivyotufanyia leo. Hajatufanyia fair hata kidogo. Sijai kumuona refa mpumbavu, refa mshenzi kama mechi ya leo. Katuharibia fainali yetu. Bro, SGR achana nayo, weka mbali na familia yako. Ah, tari.
Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji.
Haina maji hapa na mnyama ubaya ubwela.
Ukubwa wa Simba umeonekana, ukubwa wa Simba umeonekana.
Umeonekana
Ah, umeona eh?
Ukubwa wa Simba umeonekana.
Ubaya ubwela.
Bwana, unawaambia nini watani? Maana wamefurahia sana watani nyinyi kukosa kombe leo.
Hawatani kama watani watabakia kuwa watani. Viwango vyao na sisi vitu viwili tofauti. Na ndio maana tukiangalia Kafu wao wataendelea kuwa watani. Sio tena kwenye upinzani, nafikiri watu nilishawaambia. Kafu tuko nafasi ya 4. Wote tunaelewa. Watani si Kafu sio wako nafasi ya 10 na ngapi, sio 20 na ngapi. Kwa ni vitu viwili na sisi tofauti. Wakae waelewe. Wao ndio waendelee kujifunza kwetu sisi. Makosa aliyofanya mwamuzi leo kutudhulumu sisi kwa kila kitu ambayo wao wenyewe kwanza wameona. Kama tungekuwa tumeenea, tungeenea. Hawa walikuwa wanakula hata goli 4 kipindi cha pili. Bro, unapomtoa mashine kiungo utumbo mpana Yusuf Kagoma mapema akaja na maagizo ule mpumbavu. Yaani ule refa akaja na maagizo wale, hakikisha ule pale unamtoa. Ukishamtoa unawalegeza. Yaani ule refa kwanza nchini kwake njaa kweli kweli, sumu ni nani si nini nchi yao hiyo. Wanalumba kweli kweli. Tofauti wao na sisi mbingu na ardhi. Yule refa maskini tu mpumbavu katufanya vitu vya kipumbavu, vitu vya kinjanja ndio alivyotufanyia leo hapa. Kanikela kweli kweli rafiki yangu.
Kuna siku la kama leo.
Nashukuru Mungu kwa vile leo nilienda kanisani. Vinginevyo nilikuwa namfuata baba naenda kumtia mibichwa yule.